Bwana Adam, umekuwa man of the match. Kwanza hili jambo wakati unaambiwa umejisikiaje?
Kusema kweli hamna mtu ambaye ataambiwa hivi atajisikia vibaya. Nadhani kila mtu angejisikia vizuri, na nashukuru Mungu kutoka mchezaji bora katika mchezo huu. Na kitu kingine, mi sina mengi ya kumshukuru sana mdhamini wetu Munira kwa kutudhamini, kwa kutuonyesha ushujaa wa Magomeni na kwa kuweka combine na kuja hapa kucheza, ni kitu kizuri sana. Mimi namshukuru sana kwa kila kitu.
Mmetangulia kupata goli dhidi ya wapinzani wenu. Kipi ambacho kilikuwa ni bora zaidi kwenu mpaka mkatangulia?
Ubora wetu umetokana na mazoezi, tumejiandaa vizuri na mdhamini wetu Munira katuandaa vizuri, tumefanya mazoezi vizuri na tumecheza ndani uwanjani vizuri, ila mistake tu za uwanjani ndio zimetukosti, wenzetu wakapata goli, lakini umeona tulikuwa pungufu, lakini bado wenzetu wameshindwa kupata goli na tumezuia goli letu moja lile lile, kwa hiyo imekuwa 1-1, kwa hiyo hatujaongeza bao la pili, kwa hiyo imetoka draw. Tunashukuru Mungu kwamba tumefanya vizuri mpaka hapo.
Haya matokeo ambayo mmeyapata kwa sasa hivi yanawapa uchungu upi ili kuendelea na mashindano, au kuna kitu gani mmepoteza au kuongeza katika hii mechi leo?
Kusema kweli, wa kwanza ni mimi nimeumia sana katika moyo wangu, lakini ni mchezo. Kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda na kudraw. Lakini nashukuru tumepata draw, nalo ni jambo zuri kwetu. Lakini kwamba sisi tunacheza hapa, tutambue tunaiwakilisha Magomeni. Magomeni nzima sisi ndio tumechaguliwa kuja kuwakilisha hapa, na ndio timu pekee ambayo tumekuja, ambayo timu imesikika kwa msimu huu nadhani. Hakuna timu nyingine ambayo imekuja ambayo mpya. Naamini ni timu yetu sisi. Na tumekuja na tulivyofanya watu wote wameshangaa na tumepata mashabiki na Magomeni nzima wamekuja kutusupport. Tunashukuru Mungu kwa kitu hicho.
Mmejipangaje na mchezo ambao unafuata?
Mchezo unaofuata siwezi nikasema hapa kwa sababu mimi si kocha, ila kocha atakwenda huko atapanga mipangilio yake na tutarudi tena kuja kujiandaa kwa mchezo wa pili. Naamini tutafanya vizuri game ya pili.
Shukrani sana bwana Adam.
Sawa sawa.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.